Kila siku Zakayo, Zakayo.
Safi kabisa bana, mambo vipi? Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutuma onyo kali nne kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza ama aweze kuitisha maandamano hapa nchini. Je, umeweza kurealize nini katika kionjo cha maneno ambayo nimeweza kukuwekea? Odinga ni mtu ambaye anaweza kukuja mahali bila ya kuweza kutangaza, lakini akiweka ule wimbo wake wa Lero ni Lero, watu wanajaa bila ya kuweza kuhongwa, jinsi ambavyo William Samoei Ruto yeye uhonga watu kuwapea hela ili waweze kukuja katika mikutano yake. Siku ya Jumapili tarehe 22, Mheshimiwa Odinga alikuwa upande wa Kitengela, mahala ambapo aliweza kupatana na wafuasi wake ambao waliweza kumlaki kwa shangwe na mbwembwe pamoja na nderemo, kisha akaweza kuwahutubia kuhusiana na current situation in Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Odinga ameweza kutuma onyo kali kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza, haswa kuelekea kwa ile timu ya bipartisan talks ikiwa imeelekea katika wiki ya mwisho kutathmini iwapo watafungua servers za uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya timu ya Kenya Kwanza kusema kwamba watafungua tu server iwapo Azimio la Umoja wa Kenya watakubali servers zianze kufunguliwa kutoka kwa kiti cha MCA, MP, senator, governor alafu na president. Unanielewa? Kwa hivyo Azimio waliweza kusema kwamba matokeo ya urais peke yake yaweze kufunguliwa, lakini Kenya Kwanza wanasema kwamba wao hawataki matokeo ya urais peke yake yafunguliwe, wanataka matokeo ya uchaguzi wote kuanzia MCA mpaka president yaweze kufunguliwa, na hii itakuwa ni wastage of time. Odinga akiwa upande wa Kitengela, by the way, ameweza kumwonya William Samoei Ruto vikali. Amezungumzia swala la cost of living hapa nchini, huku akisema sasa hataweza kukubali matokeo kutoka muungano wa bipartisan ambao unaendelea upande wa Bomas of Kenya, matokeo ambayo yatakuja kutolewa iwapo katika ile ripoti ya bipartisan, iwapo hapataweza kujumulisha swala la cost of living. Unajua mtazamaji wangu, swala la cost of living katika muungano wa Kenya Kwanza walikuwa wamesema ati kwamba dunia nzima ina experience what we call high cost of living. Hivyo basi wakakataa kuweza kupunguza gharama ya maisha, lakini baba ameweza kusema hivi katika ripoti ambayo itaweza kutolewa na kamati ya bipartisan, iwapo haitaweza kujumulisha kitu ambacho kinaitwa cost of living, yeye hataweza kusaini, na hivyo basi atawarejesha Wakenya barabarani kuandamana. Sikiliza jinsi ambavyo Odinga aliweza kuzungumza. Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga on Sunday pronounced he will not sign the final bipartisan talks reports if the document does not feature a tangible way to address the rising cost of living at the top of its agenda. Amekataa kabisa, hawezi hata akaangalia hiyo ripoti ambayo itatoka katika kamati ya bipartisan iwapo haitaweza kujumulisha cost of living. Speaking in Kajiado County, the opposition leader lashed out the government over the slow pace of the ceasefire talks, holding that the Kenya Kwanza side is insincere, especially since it has refused to admit all matters raised by opposition in the agenda. Baba ameweza kusema hivi, muungano wa Kenya Kwanza ndio unazidi kufanya mazungumzo ya bipartisan kufanya nini? Kuchukua wakati mwingi. Kwa hivyo muungano wa Kenya Kwanza wanapoteza wakati. Kwa sababu gani baba ameweza kusema hivyo? Anasema kwamba muungano wa Kenya Kwanza wamekataa kusuluhisha matakwa ambayo Azimio waliweza kuwasilisha kwenye meza ya bipartisan talks ama meza ya maridhiano. Kumbuka kwamba Kenya Kwanza wao wamekwisha timiza matakwa yao mawili. Takwa la kwanza kuunda afisi ya kinara wa upinzani. Takwa la pili kuunda afisi ya Musalia Mudavadi. Lakini ikifika katika sekta ya Azimio hawataki kusikiliza kabisa.
Baba ameweza kusema kwamba lazima cost of living iweze kupunguzwa. Hiyo ndio priority number one katika yale mazungumzo ya bipartisan. Hivyo basi Kenya Kwanza wakilenga wakumbuke kwamba maandamano yatarejea.
Tumesema tunaongea na hao watu kikundi cha Bwana Kalonzo, lakini ya kwanza ni mambo ya gharama ya maisha mpaka irudi chini. Hiyo ni sharti namba 1. Sharti namba
Ameweza kusikia Odinga ameweza kuzungumza. Kama hakuna cost of living katika ile ripoti, hesabu kwamba maandamano yatarejea. Nakumbuka kwamba Kenya Kwanza waliweza kusema kwamba ili kuweza kusuluhisha swala la cost of living, wakaanza kukimbiza mbolea ambayo waliweza kupewa kama donation kutoka Russia, huku wakisema kwamba mbolea ile ilikuwa inauzwa kwa bei nafuu kuelekea kwa mpanzi ama wakulima hapa nchini, ili wawasaidie kupanda miche, alafu miche ile ikivunwa kisha waweze kuuza kwa bei nafuu ili waweze kupunguza gharama ya maisha. Swala la pili, Odinga amenifurahisha kabisa. Swala la pili, baba amesema hivi, ripoti hiyo ya bipartisan talks hataweza kutia wino. Kumbuka kwamba watu ambao ni wa mwisho kusaini ni William Ruto pamoja na Raila Odinga, kisha iweze kuwekwa stamp kwamba wamekubaliana afisi hii iundwe, kitu hichi kifanywe. Baba amesema katika ile ripoti, iwapo haitaweza kujumulisha mazungumzo ya kufungua servers, jinsi ya kufungua servers, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Bila shaka ripoti hiyo ataitupilia mbali. Amesema kwamba lazima ile nyungu ya bypass, ya nyungu ya IEBC ambayo iliweza kuitilafianwa naye Wafula Chebukati iweze kufunguliwa, kisha tuone ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi kati ya William Samoei Ruto na Raila Odinga. Kumbuka baba amekuwa akisema kwamba whistleblower aliweza kutoa ripoti kwamba Odinga aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, William Samoei Ruto akipata kura milioni 5.9. Kitu ambacho William Samoei Ruto ameweza kukataa kabisa kufunguliwa kwa servers, kwa sababu anajua kile ambacho kiliweza kutendwa. Kutoka mazungumzo ya bipartisan, Azimio wanataka servers zifunguliwe, lakini kumbuka kwamba Kenya Kwanza wanasema kwamba okay, kama mnataka servers zifunguliwe, servers zitafunguliwa kwa viti vyote hapa nchini, kuanzia MCA, MP, senator, governor pamoja na president, waanze kuhesabu kura upya. Ishara kwamba nini? Hao watu wanataka kupoteza wakati. Hao watu wa Kenya Kwanza wanataka kupoteza wakati ili kuenda hivi hivi uchaguzi wa mwaka 2027 uweze kufika.
Pili, haki ya uchaguzi, electoral justice, mpaka itimizwe. Saba ifanye nini? Ifanye nini? Ifanye nini?
Umepata ujumbe? Wacha nikuambie mtazamaji wangu, bila ya Raila Odinga katika taifa letu, bila ya Raila Odinga kusimama mbele ya gari ama juu ya gari aweze kuzungumza, tutaendelea kuangamizwa. Umesikia mwanzoni akizungumzia swala la taxes. Bwana William Samoei Ruto akiamka hii leo anaweka taxes. Sasa hivi umeweza kusikia ameweza kuleta kitu kingine kinaitwa Ruto Care. Alikopi ile manifesto ya Raila Odinga ambayo ilikuwa na Baba Care. Unanielewa? Katika Ruto Care ameweza kuleta kwamba Wakenya mulipe NHIF mpya. Kwanza mtakuwa na NHIF mbili. NHIF ya kwanza ambao unajilipia, alafu NHIF nyingine ambayo Wakenya ambao wako kwenye serikali na makampuni ambao wameweza kuajiri watakuwa na katwa asilimia 2.75 kila mwezi kuelekezwa katika hii NHIF ya pili. Ndio nakuambia bila ya baba kuweza kuzungumza hapa nchini, tutakuwa tunanyolewa kila day, kila siku, siku kuja, siku nenda, kukipambazuka, kukifanya nini, kuja usiku. Je, Wazo lako mtazamaji wangu ni lipi baada ya Bwana Odinga kusema kwamba swala la cost of living lazima liweze kushughulikiwa iwapo Bwana Ruto anataka ile ripoti ya bipartisan talks, Raila Odinga aweze kutia wino. Pili, baba akasema hivi, iwapo Bwana Ruto anataka yeye aweze kutia wino, jinsi ambavyo alikuwa ameelewana kwamba viongozi wote lazima watie wino, alafu yale mazungumzo ya bipartisan yaweze kuisha. Ameweza kuelezea kwamba iwapo servers hazitafunguliwa hawezi akatia wino. Je, huu unaona kwamba huenda tukashuhudia duru ya nne ya maandamano hapa nchini? Kwa sababu gani? Kenya Kwanza wamekataa kufungua servers. Wanasema kwamba servers zitafunguliwa kuanzia MCA mpaka president juu, na hii itakuwa ni wastage of time ili tuweze kufika mwaka 2027. Lakini Odinga akisema kwamba uchaguzi ambao kuna utata ni uchaguzi wa urais hapa nchini. Je, unaona haya yatafanyika? Katika haya masuala ambayo baba ameweza kuzungumza hapa hivi, akaweza kuzungumzia swala la cost of living, swala la kufunguliwa kwa server. By the way, aliweza kuzungumzia swala la wanafunzi ambao wanajiunga kuelekea kwa chuo kikuu. Akasema kwamba wanafunzi wote wanapaswa kuweza kupewa scholarship bila ya upendeleo. Je, katika haya masuala ambayo baba aliweza kuyazungumza pamoja na taxes, ni lipi ambalo unaona litaweza kutimizwa na Bwana Zakayo ama na mrengo wa Bwana Zakayo katika yale mazungumzo ya bipartisan? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Tafadhali ni ombi langu kwamba usije ukaondoka bila ya kupiga subscription. Tafadhali